Isaac takriban miaka 20 iliyopita. Nilifahamishwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Fred Mwakitwange ambaye walikuwa naye mtaani, walikuwa pamoja. Kwa tokea hapo akawa ni mtu tunafahamiana, lakini wote tunamfahamu kupitia tasnia ya habari. Alikuwa ni mchapakazi, ni mtu alikuwa committed kwenye kazi yake na profession yake, na alifanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Hilo ni kubwa la kujifunza, sio tu kwa wanahabari, lakini hata sisi wengine. Lakini kubwa, Isaac alikuwa Ujerumani, Deutsche Welle, lakini hakuwa tu kwa ajili ya ajira yake binafsi, lakini uwepo wake kule kama mwanahabari, alikuwa vile vile ni balozi wa nchi yetu kama mwananchi mwingine yoyote wa kawaida. Kwa hiyo aliitangaza nchi yetu, na ushahidi ni kwamba baada ya msiba wake kutokea, tumeona jinsi gani watu wengi wameguswa, hata wasio wa Tanzania. Kwa msiba huu ni mkubwa, hakuna namna nzuri ya kuziba pengo lake zaidi tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi na atuombee sisi wengine ambao bado tuko safarini. Nawashukuru sana, nitoe pole sana kwa familia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.